Na sasa ni huko jijini Arusha. Waandishi wa habari mkoa wa Arusha wamepatiwa mafunzo yakiambatana na mdahalo maalum, ikiwa ni mwendelezo wa mradi unaohusu waandishi wa habari mkoa wa Arusha juu ya ulinzi na usalama wa wanahabari. Akizungumza na Upendo TV, kaimu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club, Musa Juma, amesema nia ya mafunzo hayo ni kujenga mahusiano mazuri baina ya wanahabari na vyombo vya dola katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tumekubaliana sisi kama waandishi wa habari kuimarisha mahusiano na vyombo vya dola, kwamba tukiandaa mikutano kama hii tutaomba wafike, na sisi tumesema tutaendelea kutoa ushirikiano wote kwa vyombo vya dola ili kujenga mahusiano, kwa sababu nia au mradi ni kuimarisha mahusiano baina ya vyombo vya dola na wanahabari ili waweze kufanya kazi vizuri kwa usalama na kusitokee changamoto zozote zile. Kwa hiyo sisi kama Arusha Press Club tutaendelea kuimarisha mahusiano yetu na vyombo vya dola ili kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili waandishi wa habari katika utekelezaji wao wa majukumu. Tumeona katika siku za karibuni waandishi wengi wa habari hapa Arusha wamekuwa wakikamatwa, wamekuwa wakipigwa, wakipata madhara mbalimbali. Tunaamini kabisa sasa kupitia makongamano kama haya tunakwenda kupunguza hizo changamoto.
Kwa upande wake, mratibu wa Arusha Press Club Seifu Mangwangi amesema kuwa katika kuhakikisha kuwa mahusiano ya waandishi wa habari mkoa wa Arusha na jeshi la polisi yanarejea kama awali, chama hicho kimedhamiria kukutana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ili kueleza changamoto zilizopo baina ya waandishi wa habari na jeshi hilo mkoani humo.
Huu ni mwendelezo wa mjadala ambayo imekuwa ikifanywa chini ya Arusha Press Club kwa ushirikiano wa shirika la MS na UTPC, na lengo ni kujenga mahusiano kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi katika utendaji wa kazi wa kila siku. Hatuwezi kuzuia kutotoa taarifa za polisi kwa sababu tutakuwa tunawanyima wananchi fursa ya kuelewa nini kinaendelea. Lakini kazi yetu kubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya waandishi wa habari kufanya kazi na jeshi la polisi. Kwa hiyo kama jeshi la polisi inawezekana kuna namna moja au nyingine kuna taarifa wanazipata ambazo haziko sahihi, lakini tukiendelea kukutana nao na kila mara tukifanya nao, basi mahusiano yao yatafanya nini? Yatakuwa sahihi.
Naye mshiriki wa mdahalo na mafunzo hayo Zulfa Mfinanga amesema warsha hiyo imekuwa msaada mkubwa kwa waandishi wa habari katika utendaji wa kazi.
Tunapata fursa ya kujadili mambo mengi yanayohusiana na waandishi wa habari. Kama leo hii tulikuwa tuna mafunzo ya ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari. Na kama tunavyojua kwamba dunia sasa hivi iko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, na sisi waandishi wa habari ni lazima tuende sambamba na hilo. Kwa hiyo mkufunzi wa leo alitupitisha kwenye maeneo ambayo yatakuwa rafiki sana kuhusiana na kazi zetu, kuanzia vifaa tunavyovitumia kama simu, laptop na vifaa vingine vyote vinavyotumia vya elektroniki.
Na turejee tena jijini Dar es Salaam.